Simanzi na vilio vimeweza kutawala nyumbani kwa kina Musa ambaye alikuwa ni mume halali kabisa wa ndugu yetu mwigizaji na mshereheshaji wa mashughuli mbalimbali kutokea hapa nchini Tanzania, Bidada Menina. Tunafahamu kwamba Musa na Menina walikuwa ni mke na mume halali kabisa wa ndoa, na Mungu aliweza kuwajalia wanandoa hawa kuweza kupata mtoto. Lakini siku ya jana ilikuwa ni siku ya simanzi katika familia hizi mbili, upande wa Musa na upande wa Menina, baada ya taarifa kutoka kwa daktari za kusema kwamba Musa ameweza kufariki dunia. Musa hatunaye tena kwenye hii dunia ya leo. Hapo ndipo mzozo na mgogoro ulipoanza kutokea baada ya baadhi ya wanandugu kusema kwamba Menina atakuwa amemroga ndugu yetu, kwa sababu Menina hakuonesha ushirikiano wote toka Musa alipoanza kuumwa mpaka umauti umemfika. Lakini kutokea kipindi cha ICU, kipindi cha Wambea, kipindi ambacho wanafanya Juma Lokole, Maimartha pamoja na Kamanda Mzee Mkavu Kwisa, waliweza kufika nyumbani kwa kina Musa na kuweza kuzungumza na baadhi ya wanandugu, na wanandugu hao walikuwa na haya ya kusema juu ya kifo cha ndugu yao Musa.
Musa alikuwa anaumwa, ilikuwa ghafla tu.
Kuhisi kwamba Menina alikuwa kama anamficha marehemu, hakutaka ajulikane.
Anamficha mume wake.
Sisi tunachojua Menina ni mke wa Musa, ni wa ndoa kabisa.
Ndio. Walibahatika kufunga ndoa?
Ndio walifunga.
Walifunga.
Mpaka sasa hivi tuseme kwamba Menina kafiwa na mume.
Amefiwa na mume wake.
Yeah.
Wale wazazi wote wameficha ficha.
Njoo naye.
Ni long story. Kwa hiyo tuseme tu tuishie kwanza hapa kwa leo.
Alikuwa yeye mwenyewe amsafishi mume wake.
Anamfungia ndani.
Mara mwisho kanitumia video nyumba kubwa, lakini siku hivi nilikuwa namhudumia.
Ndio anachokiwaza.
Tena kama mimi inaniuma sana. Kaka yetu, ndugu yetu tunampenda. Ndugu yetu mpaka kafa hata sura yake hatuioni.
Wewe.
Menina wewe? Bibi yule ana roho mbaya. Kama mchawi.
Alikuwa mume wake hospitali.
Ndio, alienda hata siku moja kwenye kwa nani kwa mume wake.
Mtoto wetu inatuuma sana.
Kabisa.
Kahusika.
Naenda kumzika mwanangu sasa.
Pole sana baba.
Pole.
Tumemchoka na mambo yake ya wasanii wanapenda ndugu zangu kwa wale nyama. Wanasafiria nyota ndugu yetu. Wasanii wachawi. Maiti akija tunamkunyuga.
Jamani, eda inamuhusu au haimuhusu?
Inamuhusu.
Hayo ndiyo waliweza kuzungumza wanandugu baada ya kufanyiwa mahojiano na ndugu zetu wanaojiita madaktari wa umbea kutokea chumba cha ICU. Na kama ulivyowasikia wanandugu, lawama nyingi wamekuwa wakizielekezea kwa ndugu yetu Menina na kusema kwamba Menina atakuwa amemroga ndugu yao, Menina atakuwa amemla nyama ndugu yao. Hayo ama hizo ni lawama za wanandugu ambazo wao wamesema hawatakubali. Iwao hawatakubali kwamba Menina atakuwa amemdhuru tu kwa namna moja ama nyingine ndugu yao, kwa sababu hakuonesha ushirikiano wote toka marehemu alipokuwa ameanza kuugua mpaka umauti umemfika. Lakini pia tuliweza kuzungumza na mmoja ya watangazaji ambao wanafanya kipindi cha ICU na mmoja ya watangazaji ambao pia nao waliweza kufika kwa baadhi ya wanandugu hao wa Musa, nao waliweza kufanya nao mahojiano. Maimartha huyu hapa, tuliweza pia naye kuzungumza naye, alikuwa na lipi la kusema. Huyu hapa Maimartha.
Sasa Menina naye kwa nini alikuwa hataki kuonesha ndugu yao au ndugu zake mgonjwa jamani?
Nashangaa. Ndio hivyo jamani, ugonjwa wa kushare, wagonjwa hawafichwi.
Kweli. Maskini, yani
Unaambiwa alipoenda hospitali akawa hata tena hataki maskini kuenda na yeye. Kwa hiyo akaacha ndugu zake tu.
Nani sasa akataka kwenda?
Menina.
Akataka kwenda hospitali.
Hata kumbadilisha pampers nini hawezi.
Kwa
Naacha wadogo zake. Wadogo zake wao ndo kila kitu. Yaani haja afanyi lolote, anauliza tu amepata hata vinyamanyama.
Ha. Kwa yuko nyumbani tu yeye anapiga simu.
Anamwambia ana shoot video ya nyumba kubwa, mke mkubwa. Nyumba kubwa si mke mkubwa.
Na kipindi
anawatumia vipande.
Na kipindi hicho kabla yule kijana hajaanza kuumwa, ndugu alikuwa wanaenda kwa kumuona labda nyumbani kwao huko alipokuwa na
Machache chache, maana ndugu hata walioenda walikaa, lakini kafika muda wakashindwa kuishi hapo, wakarudi kwao.
Du.
Yaani ndugu alifanya kupigiwa, njooni ndugu yenu anaumwa huku, apeleke hospitali.
Mm-mm.
Amezidiwa sana, si unaona video ile? Ndo pale ndo siku anatoka kwa Menina.
Mm. Hatari
Lakini sio vya hivyo, ila fresh tu, ila ndo da.
kweli, inasikitisha. Na chanzo cha ugonjwa nini?
Sijui wenyewe mwayo.
Na yule mzee ni babake.
Ila baba yake kabisa ni jamaa, ila wanasema mambo.
Wanahisi Menina amemroga.
Wanasema
Mama.
Haya.
Haya damani.
Pole.
Haya.
Haya mdogo wangu pamoja.
Haya.
Hiko ndicho alichoweza kukizungumza Maimartha ambacho yeye ameweza kukipata kutoka kwa ndugu wa marehemu, ndugu wa Musa. Na kama ulivyomsikia Maimartha pia naye ameweza kutoa ushuhuda wake ambao alielezwa ama alikuwa anasimuliwa na wanandugu wa Musa juu ya Menina na tabia zake ambazo alizokuwa akizifanya toka Musa alipoanza kuugua mpaka umauti umemfika. Wewe msikilizaji wangu ambaye ulikuwa unanisikiliza kupitia Bona Story, una lipi la kuniambia juu ya vuguvugu ambalo linaloendelea sasa hivi? Lawama nyingi zimekuwa zikienda kwa ndugu yetu bidada Menina. Una lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusihi tu usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usisahau kucomment, kushare na kulike pia. Inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzaraga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kwanza Instagram, Facebook pamoja na Twitter. On the MRC, I'm got the name Vida Mswazi, Vida Mswahili. Kule Instagram inajulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow kupata zile update zote kila itwayo leo. Good day.